Ila kusema kweli WCB wanajua kuwavuruga watu tena sana. Imagine wimbo wa Zuchu mpaka dakika hii unafanya poa poa sana, yaani unafanya poa, na kwenye huo wimbo inatakiwa watu wachukue milioni 2 kati ya wale watakao kuwa washindi kwenye challenge ya kudance. Lakini hapo hapo challenge ya kile kionjo cha Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Power, imagine mtu hajaimba ile melody tu kishaanza kutrend. Hatujakaa sawa. Msanii wa Marekani mwenye jina gumgumu, eh? Naye kamshirikisha Diamond Platnumz kavujisha. Tunatarajia muda wowote wimbo unaweza ukaachiwa, bado watu wataendelea kuteseka. Hapo hapo D-Voice yupo China, alifanya show ya kwanza, sasa hivi muda wowote anaenda kufanya show ya pili huko huko China. Msanii wako anafanya nini? Nauliza, wasanii wako wanafanya nini? Huyo msanii wako huyo msanii wako pendwa unayemwita ndo msanii mkubwa anafanya nini? Vipi kuhusu wasanii wake wanafanya nini, eh? Naye anajiita mmiliki wa lebo, anafanya nini wakati wenzake wanafanya yote haya, eh? Msanii wa Marekani anaanza kujifunza Kiswahili kwa sababu kafanya wimbo na Diamond Platnumz. Msanii wako anafanya nini? Afu mnaendelea kumshindanisha na wasanii wa WCB. Zinachaji kweli nyie? Nendeni mkasome.